Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amezindua huduma za visa na vibali vya ukaazi vya kielektroniki na amewataka watu wote watakaopewa vibali hivyo kutii sheria kwa kufanya shughuli ambazo wameelekezwa kwa mujibu wa vibali vyao na si vinginevyo. Oliva Nyiriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Waziri Mkuu Majaliwa ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye uzinduzi wa visa na vibali vya ukazi vya kielektronic na kuongeza kuwa baadhi ya wageni wasio waaminifu wamekuwa wakienda kinyume na vibali vyao na kuleta usumbufu kwa wananchi na serikali kwa ujumla.
Nini umuhimu wa kuzingatia sheria katika hili? Niwatake wale wote ambao mtapewa visa na vibali vya ukazi kutii sheria kwa kufanya shughuli ambazo zimeelekezwa kuzifanya kwa mujibu wa vibali vyao. Kufanya shughuli tofauti na iliyoainishwa kwenye kibali ni kosa kwa mujibu wa sheria na kanuni za uhamiaji.
Amesema hatua ya kutoa vibali hiyo ni kuondoa urasimu na ucheleweshwaji wa huduma pamoja na kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi, kwani teknolojia inayotumika ni ya kisasa kubaini udanganyifu wote wa taarifa. Huku Waziri wa Mambo ya Nje, Ushirikiano wa Afrika Mashariki Dr. Augustine Mahiga akisema vibali hiyo ni moja ya njia ya kukuza diplomasia za kimataifa.
Nina hakika utaratibu huu wa email kwa kutumia e-visa utatusaidia kurahisisha malalamiko ambayo tunayo. Kuna wakati tulikuwa tunapata visa on arrival, wakati mwingine hiyo ikaondolewa, Zanzibar ikabaki, ikaleta utata kwenye balozi zetu. Nina hakika utaratibu huu mpya utarekebisha manunguniko ya namna hii.